Mulungu mcha kuneka kipindi ichi, dipate Bwana kusikira kufuma kwako. Endelea Bwana kufungua maduka dugana ndenyi, ili Bwana dikaye roho urikirilo, dipate kaa vombo viendelea kuneka bao. Mtumie sa chombo chako Bwana, kwa undu gwa ilago jako, nalomba kwa matini, kwa Yesu Masihi mtesi ao. Amen. Mketi. Bwana Jesu kasu. Mwasida kula naye. Basi, nadwa nikiriwo Jesu Masihi nikiriwa maisha gako. Na namna ika Mulungu Baba akuendelea kuneka kipindi sa ichi, endelee kukumbia na ngolo, endelea kwa ilago jake. Ituku ja linu, nakunda nipate kuzigana ilago ja Mulungu, dashomelo kwa ishomo ja imbiri, kwa chuo cha Mkumbuso, mnyango wa 28, kifungu cha 2 kutua 14. Kuko dichaja malago aigu ya marasimio kwa bundu ghosikira. Marasimio kwa bundu gokwe bana? Ghosikira. Sikokone, namanya nyumbenyi, bana mkakazoghwa, mwana wazoghwa ukose shukuluko. Ikafika ni kipindi chesi, saragha na ndoe, wasaragha na ndoe kulushe, kore kwa kimwana usesikiraga, kwa kilusha ngo namna hii. Na kusipaka kumfundisha kabisa, sikokone. Ikafika kimu kama ngira cha mashomo, mwana kwa mja malago, okay, wabenda sukulu wabeshoma, sukulu kwa sira vazi, wana baba kwa mwana, ndo chakasikira. Hano kabia mndu mbale. Kwa mja malago, kumwelekeze ningicha, lakini ndiye bwana. Na unaona kwamba kama hujui, haujui. Lakini mchana huu wa leo, nataka sote tuweze kutoka hapa tukiwa tumefunguliwa masikio yetu ya ndani na kupokea baraka za kumtii na kumsikiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. BLESSSINGS FOR OBEDIENCE. Basi chuo cha Mkumbuso ni chuo charekwage chaandikwa ngelo vana va Misri, vana va Israeli vikingia isanga ibishi. Jesu kasu. Na chuo ichi basi chaendelea kuja malago malazi kuhusu sheria ra Mulungu, na ni chuo chaandikwa malago ga watu marifunyirwa ni Musa kwa bundu bwa Israeli, isanga ja Moabu, hanu verekwage vikaye nyuma ya charo kilacha Kireti, na verekwage kavui na kungia vijibuse isanga ja Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana kabla kusengiri handu, lazima we namna kunyo bana, kuwaiko. Angu kunekwa ki, mazara kutesia kakanga isanga, kaika kwa usasa, sawa sawa. Kwa mfano, nafunya mfano wa weke mao. Kabla visengirie umwana wa mkono wa weke mao, ibedecha aye kansenyi, na vikakana kipindi chipoiye cha mafundisho na kukumbilwa ngolo, eri kanda ra uniform ya bandu. Kukaika wemanya malengo, sheria, na sijifane kaisama sama. Sikokone, hata beke amba bori, hata GFS, hata Bamrika. Kwa matesi benu, saba Kristo, tukakuna dipate marasimio wa Mulungu kuchakivikia, ni suti ipate kanuni, angu sheria na masharti ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa, mlango wa 28 unazungumzia marasimio kwa bundu ghosikira. Vele marasimio ni ki? Umkapote vele kwela kwa shungwe, marasimio ni kindo kivele? Ukusema marasimio ni kukana pesa. Marasimio ni kukana malira kila aina. Hai, marasimio, hai, ndegiboneka. Lakini marasimio ni maza ra kiroho na ra kimumbibori, ribonekaga na risibonekaga, inekwaga ni Mulungu kwa bundu, yaani Kizungu inasema to enjoy, to be enjoyed, ama yakaweze kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni sehemu ya kutumia sisi kiroho na pia katika hali ya kibinafsi kwa manufaa yetu sisi, ili tunapokaa katika Mungu tukaweze kuyafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi baraka basi zimetolewa na Mungu mwenyewe kwa kila mtu duniani.
Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo dibose diko aha, kukona miaka 100, miaka 70, 24, 10, 6, mwaka kumweri, mieri 3, dibose Mulungu okupate kurasmilwa. Bwana Yesu kaso. Ela kwa ina oho kurasimilwa, zha imbiri, mpaka kukaye muntu osikira. Bwana Yesu asifiwe. Muntu osikira. Na lazima kaka ishi kwa na kumsikira Mulungu na kulindia kusikira na kulindia malagiro gake. Basi zha imbiri kwabonywa kukaya mbaa kuchumba bari rose ra ndoi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ufanye kuwa mkubwa ama mkuu kote duniani. Na sasa nakura baraka ziko kila aina. Ya kwanza, baraka za kuwa na amani na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama chiko kila mbondi dima kuchimpe zaidi, ishi namsikira Mulungu, basi napata sheba kwaka inner peace. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kuna watu wako hapa lakini mioyoni mwao, ndani yao hawana amani na wao wenyewe. Kwa hiyo tukasukula kusema kilole huku. Unajiangalia vile uso umefura. Iriso zhakaibana itini. Nguo yarakuka kukandiriko. Imbu imwe iraza kurasa cheni chai. Bwana kaso. Kala kwa kushingia mafuta ya kila aina, kwatumia aga ndikabe kwa dabushu. Kwaenda paka kwatumia Arimis. Nayo pia haishi. Unakosa amani kwa sababu gani? Yaani umetatizi. Lakini ishi kwarumira kwamba Bwana, kwaniumba na kanibonya kwa mfano wako na kwa sura yako. Bwana, napokea sura yangu hii ili nikaweze kupata amani mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo la kwanza, baraka ya kwanza ambayo unapomtii Mungu na kumsikiza, unapata furaha ya amani na wewe mwenyewe. Unajua, unapokaa na amani na wewe mwenyewe, basi hata mazingira unayoishi unakaa nayo na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kuna mtu mwingine alikuwa ameka kazi na mzee wa mtu kumanya putu ahasere yeko amude hii. Mfano, kuchi kwa kuna yeko fika jamja yeko aja ndikusema kwamba ndio cha Mungu aja kwa. Na zha imbiri kwakwana na vigingi. Vichinga, vichinga, vichinga vakuswaja. Bwana kaso. Hiyo hali sasa. Vakoshi, vakadamu. Ekufika kusaja aja shikadini, kwakwana na kikombe chenywa chai, sufuria ikaja, kijiko chimchekesha chia, kacha sitting room. Sasa sitaki kusema hapo zaidi. Utajua kabisa mimi kama Mkristo sina amani na mazingira nayo. Haya, ukiangalia wanyama ninaofuga pale, watapisha kabisa kujua kabisa hapa hakuna amani. Baraka ya amani haipo kwa sababu anaishi pale hajakubali kumsikiza Mungu, hajakubali kukaa chini ya uwepo wa Mungu, ndiposa baraka ya kuwa na amani na yale mazingira haipo. Sasa wapendwa, tunapoketi chini ya uwepo wa Mungu na kumsikiza, basi tutapata mafunuo haya ya kwamba tunapokaa hivi, niwe na amani mimi mwenyewe, pia niwe na amani na mazingira, na pia ninaoishi na wao wanaweza kupata amani, kwa sababu ninapobarikiwa, basi nami nabariki na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. De bangwa disikire Mulungu, rizhi narasimilwa, kurasimi na mazi no mukabora ishi kwarasimilwa kwaja kwa muda, ishi kwa Ehe. Sasa namba 2, unaweza barikiwa sana, uwe na amani ya moyoni, amani na mazingira, lakini kube kulibe Mulungu wako aja kufunya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza barikiwa mpaka ukasahau. Kwa chakula kwa matama, Bwana naomba unibariki na pesa. Nibariki na shamba langu lizae. Bwana, tena chombo changu cha kukandia unga, Bwana ukakibariki, Bwana ukakijaze, mafuta yasipunguke.
Sasa M-Pesa wangia, na M-Pesa yenu, labda ngarareka mwa chama. Watu wakafika basi, kwaliva, na kwanza kuzola vitenge, na kuvalo iribia. Kume kulipira school fees ra vana. Kume kulipira ifungu ja 10. Na shukurani yako, na challenge yako, ama kwishi. Vakundwa, kakunda Mulungu nirasimie, basi ni nicha nipate kumsikira. Karasimilwa kumbuka kwamba Mungu amepatia hii, Bwana, hii kazi ya mkono yako, na kupatia Mungu utukufu. Yeko marasimi malazi gatajwa aja, aona kosi, kwamba na aga marasimi gose, ghichumbie muchagipata, izhi mwanisikira. Zha imbiri, kucharasimilwa mzinyi. Bwana asifiwe. Amen. Na kucharasimilwa Mbuveni. Mzinyi ni town. Kumeka kwa mndu foro, ai, kwa ndakunda ngamira form 4. Namba ngamira kabia mtendera hapo, na ina na kula kazi kucha Mombasa. Nechikala, mwana kakula Ameria, waye jo Mombasa, ondo lo kazi ni baro, siko koni. Siko kala ikonge, ile tena ndame town kwa mndu woki, goshoma, angu biashara. Umwaka una mwana kuona mndu alaga twi, ameenda zake Nairobi kutafuta nini? Maana walola marasimi ga mzinyi, waja so? Izhi namsikira Mulungu kikamilifu, ekufuma aha Bushungu kwavenda Voi. Marasimi ga Mulungu kwafumanya na? Ekufuma Mombasa, kwavecha Ichia, kwavecha na marasimi. Lakini leo hii, hiyo mimi sioni kwa vijana wetu ikifanyika. Mwana ufuma huko uchwe madumbu chini nicho degedeka. Kwanza, eu rama gamu. Muzi wa Wundanyi, ungia ga Josa ngu Mwatate. Zile baraka ameweza kukosa. Eufika Mwatate, hakuna kitu. Ungia Voi, ungia Mombasa, ndio kabisa. Mwana upata kazi ni ngisha kwa mmane iho, ndukunorie. Wainona, maana kakula fika aja, anaacha kumsikiza Mungu, anaanza kusikiza dunia. Wabuka kusikira fashion kwa TikTok. Wabuka kusikira chumbo rechonga na kudafuna midiseko. Ikasa jingi kwenda ta, wale kwenda Mombasa lehe, ni kasa jaji kwa kavu nao. Haya ta, Mulungu, na malombe Mulungu andu kokose. Kwa makusikira shida ya kupina nacho. Lakini ndio mandu kwa pina. Pinana. Vijana wetu wanakosa baraka hizi kwa sababu wanapofika mahali pale wanasahau Mungu, wanaingilia dunia. Wabuka kula vaenda mzinyi, isidi wawe baraka, basi wanakamatwa na kina mama pale mjini. Vaingia vakangilwa ncha, vadekelwa ncha, na mwana ufungwa meso, kucha mzinyi nde cha. Kilambo chingi, nde bonya chamani. Na ukahangaika yeye, kwaka kulomba Mulungu, tangu Mulungu kwa mgoma, na mwana wa bwana, mwana teseka, na kuna tumekana, sina kama ughalaka bado. Unajua vijana wao ni wajanja, wana kwa City General, no, degie, ye, ini hasa, anashuka, ini haya wenda cha mndani. Ni yao, yani, atajibana bana. Ukasema, "Iya anashuka mndani." Basi, ini, isa sasa nchini kalana. Sasa atachukua ile opportunity, anaingia ile gari, na kwa cha mzee, "Ai, bwana, ni duma kwa kuna acha kanganya, lakini acha po." Unajua siku hizi mazishi yamekuwa kila mahali. Sasa, umkakala wachi kitu ndobe ubia, sina tuna mbaki na mfuko wake kwa Manchester United, kumbe irusha mfuko mvui. Peke yake. Akija, "Ai, mwana kwa kucha, cha kwa mwana, basi karibu." Ukakola wacha, ndebya ringi, na wacha gaza na kabila le kichi, aha, ni backboy. Atahanya hanya hapa na pale. Na kwa sababu alikosa msingi mzuri, ata ano shughuli la kushama. Jamani, wanapokuja, tuwapokee, tuwatie moyo, tuwaombee, wafunguke, wawe na sikio la kumsikia Mungu, ili kwamba baraka za Mungu katika maisha yao waweze kuzipokea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakija, tusiwabandike majina. Tuwapokee, tuwapende, tuwaombee. Na tunapoombea basi watakuwa na masikio ya kusikiza, ndiposa baraka za Mungu ziweze kuwa juu ya vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Marasimo gatajwa malazi, kucharasimilwa kuve vana vengi, ndoa ichava kwa vungi, na nyamandu na mfugo rako rishachurikia, Na vana va ng'ombe vako vichachurikia. Bwana asifiwe. Amen. Najua pia Mulungu ukure bose dive bana sikokone vavaka na vavo na mgosuka kwamba kuve kuchurikie salungu, lakini vamu vavetamani sana vive salungu lwekachwe, lakini vivaka vikisha migoka watazaa wasipopikiwa vizuri, wasipokula vizuri. Halo? Wataongezeka wasipofuata mafundisho na ushauri nasaha jinsi ya kutunza miili yao na ndoa zao. Biachurikia izhi vapata mafundisho. Sikokone? Kama ni kufuga kodu, mifugo nayo yatajwa hapa. Sasa kwamba kuneko ng'ombe ya mbenyi, mbenyi kuneka ng'ombe roho safi. Enda kulele wewe kupate mbolea. Jakavi kupate marero. Na ukupate yako kuzo kuchuriki. Sasa kakola kwa neko mkono kwa nyama chukucha. Ndo kuzira bwana kumbe ng'ombe bwana ya zogwa zogwa bwana ya bwera dalili. Oh, ndani bana hai. Ya enja kwa mbao ipate mbeu kuzoka. Kwanda kwa nyama chukuchi. Nembiri kwa varisha ndekughora. Yakavi ndekughora. Ama ikube kuuze ata mndu wa ushanya marusemanyi sina oko Mkristo. Utaongezeka kweli? Hautaongezeka? Ama kuchesera bwana ishango bwana tari hapa soko bwana huu. Yes, mwa teketeke. Kuna wengi tumekosa baraka za Mungu kwa sababu tulivyobarikiwa navyo na ndugu zetu tumeshindwa kuvitunza. Hata Mungu akiwa juu mbinguni anaangalia kabisa, huyu kweli nataka aingie nchi ya Kanaani kupitia mifugo hizi, lakini anacheza cheza tu, hautabarikiwa. Biblia inatuambia kwamba hata mashamba yetu yatabarikiwa. Mashamba yabarikiwe kwa sababu gani? Dakanaki na busu. Ugu msimu mbele ngabe lenye mingulu. Bwana asifiwe. Lakini mimi kwa mtazamo wangu nikiangalia haya madhabahu tangu msimu wa maharage ianze kuvunwa hapa, I can attest it's only and only less than 5 kilos zimekuja hapa kama malimbuko. Na ndipo sina limia bangulu, na limia bana limi. Hiyo najua hamtajibu. Lakini tukitaka mashamba yetu yabarikiwe, ama labda ulileta Wednesday wakati hakuwa na ibada, I don't know. Lakini wewe na Mungu wako, enda ufikiri. Vile ambavyo tunaendelea kwa wingi, haya ni maruru. Maruru gache sina, aha, kuanzia Januari mpaka saa hii na miwa. Hizo zimekuja kwa wingi. Ndio posa mashamba yetu yanatoa ndizi kwa wingi. Lakini vizima vizima. Kuko na mba yako kreti, kwa limia makibao kadha wa kadha kakubida. Usilete kwa nyumba ya Mungu, wapendwa, unapotembea katika majumuiya, vile vikapu viende pale. Unajua wale tunapowapelekea vile, basi mioyo yao inaposikia vizuri, unapoomba, basi wakumbuka kupata marasmi. Kwa rasmi naishi kwa fu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuendelee. Kikapu chako na vichaviro chicharasimilwa chemweri na vyombo vako vyeru vya mufu. Kucharasimilwa kwa maza rose kunyara. Ishi kwa kadeka lehe, apa vaka diko na beki ambango be. Kwa talaga, kwa dakitala uja mkeku, sejini mayo kuvai. Ama kakanga chapati kwa mkwa wana wafukulani mosi shachia, ukisha msara na malungu snacks ne chumvi. Mayatima wangapi wamekuzunguka pale kwako, ama watoto wadogo wadogo, unapopika chapati, unaambia, "Endeni mameno nawaita," ili wasipate ile share ile chapati. Bwana asifiwe. Amen. Tukitaka tubarikiwe katika vyombo vya kukandia unga, basi hesabu na wingi. Yaani kwa ishi kumonya msha kwa tesia mtu. Na Mungu lazima rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Saa hizi ni msimu wa baridi. Kuko na makoti pacha takamwika maguni yenyi. Kwa betambwa, ukapata kwa kumbi ya koshela lolo koshi. Na uko mndu mu somewhere, mbeo ya msukasuka, ya mkunguta tiki, atole moto cha njumonyi. Na uko na makoti, uko na mafulana.
Majampa yako pale ya kila aina uko nayo. Unaposikia sauti ya Mungu kwamba unataka kutoa, toa. Utaona Mungu akikubariki na kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na basi verse 7 ama fungu cha 7, Bwana uchakubonya vamaiza vako vilwaga na kumoni visimo imbiri yako vichakuchia kwa chia imweri ela vichakimbia visaghasike kwa chia mfungane. Blessing for victory over enemies. Unajua ndiposa naweka hapo, usifikiri kwamba eti uko salama. Hello? Hebu angalia mwenye unakaa naye hapo next. Are you safe? Maana mwingine ameketi na yeye lakini hujui anakuwazia nini ndani ya moyo wake, hujui anawaza kitu gani. Icho mndu mukana zera kumanye vandu vamo vidiamua ai indi meshi dekunda difu mukana mndu ake mukana mndu na beka na pesa kweli kweli na beka na ghorofa mpanga. Sasa na wanakaa nyumba moja, wanaishi nyumba moja, wanakula kila kitu pamoja. Sasa hiyo jioni bwana, kesho humo bwana, sasa nani uenda usema haya bwana, na ndipo yule mama akapiga akili akasema, ni mwaminifu hii pension hii ili nyumba dia ari pakisha rava ngila mori dava pata over 200,000 afu dai mori dave for me. Yeah. Hapana. Abana wapesho mama peka mlaya wapeko hao Western Union kachabe nja kila mori hapana. Ikanda kuchunwa ya mimi nitanyamaza afu atangulie kwanza. Mume naye anafikiri ye mkani mredio reda. Yaani mbona bei ni kubwa nani msikisha mara hapana. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Sasa naye kipindi chikafika basi kwa bana. Chichunwa. Na kala mkanda basi kaka kwa balcony haya. One, two, three. Unajua ule jamaa alifanya kama drama lakini aliruka kweli. Na mama akabaki akila mali yake na vijana wachanga wachanga. Ndio nasema saa zingine inahitaji mkono wa Mungu kukukomboa unaposikia sauti yake. Hata ushawa wapanga njama against you, unafanya namna gani? Unakuwa salama. Bwana asifiwe. Amen. Saa zingine tunaambiwa kwamba maadui wamekuwa wengi. Yaani kwa irusha ko kote shimoninja ki agricultural. Ndembo kula kote funya kula ni hao kacha kaiva hao. Irusha zhoka zha moto vajisegani zhakaa tayari ekuchakwa na jona deji zhaendi na kwa chakula kwa nani nani ndiye maruna enda kachava mapemba akasema la chama cha kisagulwa yale mazuri mazuri na wa kabani kukufuhie njolorera salolera ribande ribandi zinae. Lakini tunaposimama na Mungu, tunapoendelea kumwomba siku zote na kusikia sauti yake, basi vamaiza vosi vyatasanyika vecha kwa ndio lakini venda kwa cha mfunga. Lakini haya yatatokea unaposikiza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naweza kuja akasema, "Okay, haya, pokea nguvu za Mungu." Na kama mwenyewe kama hutaki kumsikiza mwenye hizo nguvu, unajua tutakuwa tunafanya kazi bure ama namna gani? Basi saa zingine pia adui anaweza kuja katika hali ya magonjwa. Magonjwa yanatuvamia, yanatumia pesa, yanatumia rasilimali na ukabaki boru. Lakini iji kwa msikira Mulungu na kubonya gaiko gake kwa kiwalia kabisa, hata magonjwa yanapokuja, gaduma gaichia nechia, Mungu anayaondoa mwenyewe kwa uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo wapendwa, tuendelee kumtegemea huyu Mungu na basi atazidi kutubariki. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Kwa fungu la 10, na vandu vose va ndoenyi vichakubona angu Bwana wakusagwe kukaya wake navo vichakuogopa. Unajua saa zingine unapomsikiza Mungu, basi unapata kibali cha kupata nafasi ya kuongoza watu.
Bwana asifiwe. Amen. Kumbe si kwa sababu chaka vilongozi. Lakini usha kwa mtu, kwa mtu bila kumsikira Mulungu, unachaguliwa. La kwanza, Mungu anakuchagua kiwa kiongozi katika familia yako. Bwana asifiwe. Amen. Lakini maybe kuna mambo kwa familia, katika familia, lakini hakuna mtu anatambua uwepo wake. Koka tu, koka tu. Yesu chukua kwa aja, yaani ndio makusabula taka chairman wa nyumba ikumi. Yaani ono kusabula kila mchingipu? Koka tu. Ama hata kwa kamati ya skulu morubo kusabula morubo. Hebu jiulize nini kinatokea pale kwako. Ama hata kwa mradi mwingi morubo wa mtaeni, hujachaguliwa koko, uko tu. Kwa mradi wa vijana, hata kwanza jina lako hata hakuna mtu analitaja taja. Ujue hapo kuna kasoro. Uko na nini na kasoro? Hata hapa kanisani, wewe kama hujachaguliwa, okay, ya kanisani neema Mungu inashuka. Umkwasagula ahai kanisani. Bwana wako mbona kwasagula? Na urai bwana, mbona hamna sijima? Kumbuka Mungu anataka akuteue, akuinue, ukaweze kuonekana mahali, ukaweze kuandika katika vitabu vya kumbukumbu kwamba ulikuwa. Lakini wengine tunakataa zile baraka bwana za kuchaguliwa. Tunasema, "Ai, mimi siwezi chaguliwa kwa hii." Sasa unajua unapokataa baraka za Mungu za kuchaguliwa, vitu vingine navyo vinazidi kukuandama kucha vya kuvuta nyuma. Unapochaguliwa na Mungu, basi unamwakilisha yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja, eh? Na basi unapochaguliwa hivyo ni kwa sababu kibali cha Mungu kimewekwa juu yako ili ukaweze kuwashawishi wengine wakamjue Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuja position kwa kunekelo, aja kijijini, aja kwa nyumba ikumi, aja skulu, hata kwa family yake, ichukue vizuri. Wacha Mungu akaweze kuonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata wengine tunapochaguliwa katika familia kuwa viongozi, ni kwa sababu wamekutrust kwamba huyu bwana udima kudolongoza dingie Kanani. Tuko pamoja? Haya. Tunapoendelea wapendwa, nikimalizia ni kwamba Mungu wetu anapoendelea kutuchagua, baraka zake ni kwa sababu wokunda dikaiye vongo. Bwana asifiwe. Amen. Dikaiye ki? Ishi kwa kaa chongo, tunasema kwamba tukaweze kuwa vichwa wala sio mikia. Unajua hili ni ombi tunalofanyia watoto wetu. Lakini kama mwana wako, kama ndo kwa mechi kaniseni, ndo kwa shule la Mulungu. Hapana, ndo kwa mama kwa chie Mungu. Alikuwa ya vongoloni. Nilizura kwamba kwa ka olutu. Nakumbuka tu kwa Morombo, nika class 4, nanga kikomba cha kabi. Kikomba? Fuma kwa isi. Necha kajwa vangu. Yaani nilipigwa makofi, mateke, ngumi, viboko na nikanyimwa chakula. Kwa sababu ya kikomba chaka. Sasa, yaani mwana ndo kusikira. Yaani ndo kusikira mwalimu ukifundisha. Yaani ndo kuisha hata 1 plus 1. Nikatandikwa kabisa. Na kufuma shukuru, nikafuma from second last, nikaanza kutoka paka ngacha nikumu katikati, katikati. Bwana asifiwe. Yaani angalau ninaonekana katikati kwa top 10 za aja, ndo nikanazo kambongo. Mpaka nikafungua macho, oh, kumbe hii ndio siri ya kwanza kumjua nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi natamani watoto wetu katika kanisa na vijana wetu, usife moyo. Mndu mkanzira, unajua, a failure in exam is not a failure in life. Even in the spiritual life, unaweza anguka leo ama ulianguka mtihani katika maisha ya kiroho. Mungu anao uwezo wa kukuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika ndoa, hata kama kudefeli, kwamba, ai, unajua hata katika haya mambo kuna mahali tunaweza tukaamka bwana. Sasa hata kama aba kama mwisho mwisho, mtaini, ngumu zilikuwa wa kiungu, lakini bado God is giving us another chance. Tunapomsikiza, ataendelea kuachilia baraka tukaweze kuwa vichwa zaidi. Hata katika hilo ambalo tuko nayo. Bwana asifiwe. Amen. Tuseme kwamba hata kwa labda kwamba nimo nile pata elifu mwere mpaka na hivi kwa hii challenge. The window is still open. Bwana asifiwe. Amen. Mungu anaweza kupandisha level nyingine ukatoa zaidi. Lakini iji kwa msikira na kwa kutaka rasmi, kama rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka kusema nini wapendwa? Kwamba Mungu ameamuru baraka nyingi katika maisha yetu. Baraka ziko za kila aina. Hata usipobarikiwa na pesa, Mungu labda atakumbuka na mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni baraka. Unaweza kuwa hauna mifugo wala hauna pesa, lakini Mungu ameachilia neema ya kujalia watoto wengi. Bwana asifiwe. Hizo ni baraka. Weza kuwa labda kuna kwamba ngana, nikuna nipate mwana wa vana vanga. Na kwa boys, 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 na full stop. Hizo pokea ni baraka. Manake kimuchichacha, na kwa rula vaka vana 1, 2, 3, 4, 5. Hizo si baraka jamani? Yes. Sasa ndivyo si kwa kila mtu utale aga marasi Mulungu akuneka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwingine labda waweza kuwa labda uko hapa, hata mwana ungi ndo kurasimilo. Lakini Mulungu kakuneka lukundo lokunda vana vazima. Pokea hata hiyo ni baraka. Yes, take care of that blessing. Tunaona Mungu akifungua mlango zaidi. But the most important thing ambayo nataka tukaweze kujua hapa ni kwamba ni kuwa mwaminifu na kutii. Ndipo Mungu ataamuru baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa msikira Mulungu na kwa sikira lwaka lake, basi marasimo gake gose wakuneka. Remember, hawa walikuwa wanaambiwa mambo kama haya kabla hawajaingia katika nchi ya Kanaani. Na sisi Kanaani yetu bado tunaingojea. Ama namna gani? Unajua bado sote hata hatujafika upeo wa baraka za Mungu. Niko Mulungu kuneke miaka mlazi ubone vana va vana vako. Bwana asifiwe. Amen. Ama hiyo hatuitaki? Yes, inawezekana, lakini ishi kwa msikira Mulungu. Yaani, ikizungu cha kwamba ushike neno la Mungu, usiende kinyume left wala, yaani kusekenda kinyume. Kwa shwadi, kashima chapter 11 echo cha Ukumbusho, nikimeria, nilikuwa naangalia chapter 11. Yaani, verse 18. Kwa humo muhivike malagho gako ngolonyi konyu na akilinyi konyu, nanyi mugifunge vikotonyi. Vikotonyi na cha mwingi. Chamu? Eko siko chamu mbele. Yaani imagine neno la Mungu ulifunge, yaani vikotonyi au aba na bracelets au kuandika, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Unaandika hapa. Na aibwa. Na vizingiti vya mnyango. Bwana asifiwe. Amen. Yaani moyoni, akilini, uweke neno la Mungu, utapata baraka. Sema, imagine, ishi mwakaketi mu zhilagho zha Mulungu. Ishi mwakalala mu zhilagho zha Mulungu. Lakini wangapi hapa tunapoketi, midomo yetu imejaa majina ya wengine? Dikaketa chenyi, bala ni zhilagho zha Mulungu, kwamba mwana kwamanyire, haya simanyire, leka nguwori. Lelelele, mtu mzima. Unajua, yaani, neno la Mungu limekosa nafasi katika vikao vyetu, katika kwenda kwetu, katika kulala kwetu. Na dasha kumbuka loli kesho ni Sunday, leka loli nguma pipoye, niro nikabe pasi, na kwacha kuko empty kwa sababu moyo wako wiki nzima, mwezi mzima, umejaza mambo mengine, hujajaza neno la Mungu katika maisha yako. Ni kucha kwacha kwasilwa putu, na jichakora haya, na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba ikulinde. Wapi? Kama mwenyewe tangu kufuma damka njumwa, hujajiunganisha na Mungu, hujamsikiza Mungu, hujakaa miguuni pake. Kufuma kiramka mpaka kiramka, uponi kwenda kushosha mazere chenyi chenyi. Na kudedia vandu vambenyu kisha, na kubigeshera kisaya. Baraka za Mungu hutaweza kuzipokea. Sasa sisi mchana huu wa leo, Mulungu nitesie, dikakafuma kuja mnyango, ninapomaliza na baraka pale, basi chuo cha Mulungu kuchiwadie. Chikupoiye putu. Chikuzhe malagho. Yaani hata kideka kwa hivi niulize, aha, nani asina Biblia nyumbani? Nimredi imwe. Nani hapa hana Biblia kwake nyumbani? Nani useni? Nani hana Biblia nimletee? Tuko nayo?
Nani hapa, nani hausina smartphone? Ngira vana vatikara. Lakini vose de kuna Biblia, de kuna vo na chumba ra kwela, ilagho ibishi, ilagho ja kale vecho, lakini ndio vitumie kusikonga kula chakula cha kwa handbag borusha ni basi. Ama kata kutoka kabatinyi na ikafika Jumapili saa imeji unakung'uta vumbi ukiku yekundika natekedimika nende nyumba ye mwandu ku Nairobi nikimeria ekundika doorstep magazeti keka hao, magazeti keka mnyangoni, eketi kwanda keti TV kambangaja, kuna newspapers pale. Ukienda chooni, ekuketi kwa mejitesia, magazeti yako pale. Yako wapi? Kumbe hata unapojisaidia unaweza soma yale magazeti ukapata nini ujumbe. Nikajiuliza, na kwa nini huyu mtu asingeandika hata maneno ya Mungu pale ndani, ili hata pia unapojisaidia neno la Mungu ulitafakari? Halo? Ina maana sisi kama wanadamu mapungufu ni mengi, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Tunapokuwa mwaminifu kwake, basi atatubariki tunapoingia, tunapotoka. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotaka kubarikiwa zaidi, unapoendelea kuanza kazi zako, anza na Mungu, kamilisha na Mungu kwa uaminifu. Kama Mungu akune kandigi, kwalima kwaza kuchocho mbaya, kwalima kwa kuchocho kufuma kutosha kuisi mwisho mpaka kwe kwa meria, kwademe ngembe jembiri kwa meria, kwakwanya manda, kwaduka mbolea, kwazoa kubebe jembiri, kajoka kwa baiya, kwa ala, kwa bamgulu, kwa ala sena, kajoka kwa kabambuza ndejilo sabata jingi hata mbeya kaba ndejimotoki akava wandu wa vejamuka na jamwana adadwa adadwe kwa kubida hata mgamba wachua mpaka hunda chika hata kama kwa sekaseka mpenyi mpenyi huna haja. Si jamani, uje mshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Tumeitwa kutii neno la Mungu na kulisikiza, ndiposa baraka za Mungu zitakuwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiangalie, ni changamoto ngapi umepitia kama Mkristo. Huenda ikawa labda ukosefu mwingine wa hizi baraka ni kwa sababu ulisikia sauti ya Mungu ukashindwa kuisikia. Muda wako mwingi umeutumia kwa kusikiliza ya dunia hii, ukashindwa kusikiliza sauti ya Mungu. Tumepata hasara kwa mifuko zetu kwa sababu labda tulishindwa kuja kutoa shukrani ama malimbuko hapa kanisani. Umefanya biashara, imekuwa ni biashara ya hasara, haiendelee kwa sababu ulipoanza hukumsikiza Mungu kwanza, ukajifanyia wewe mwenyewe. Hebu jitafakari, na tutaenda kuomba na Mungu ataendelea kutusaidia. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Ni kweli Mungu mwaminifu, tuko miguuni pako, wajua mioyo yetu, wajua mawazo yetu. Tumeendelea Bwana kwa kutenda dhambi kwa kutosikiza neno lako. Tazama Bwana, tumeendelea kupata hasara za kila aina, na mchana huu wa leo umeendelea kutukumbusha kwamba tunapokusikiza wewe na sauti yako na kufanya yaliyo mapenzi yako na kushika amri zako, Bwana, utaachilia baraka za kila aina kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya Bwana vifungo vyetu, kwa ajili ya kutoka na kuingia kwetu. E Bwana, baraka zako zitakuwa juu ya maisha yetu. Tunaja mbele zako Bwana, ukatuhurumie kwa Bwana, ukatusamehe, ukatutakase, na Bwana ukaendelee Bwana kuamuru baraka katika Bwana maisha yetu. Bariki vijana, Mungu wa mbinguni, bariki na mama, bariki na wazee, bariki Bwana watoto wachanga ambao Bwana wako katika nyumba yako, Bwana, kukusikiza na wewe Mungu wa mbinguni, mkono kwenye nguvu Bwana ukaweze kuwa juu ya maisha yao. Na tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Chuo chapo cha Mungu